Sasa niwe CAG wa Simba ili tuanze kuikosoa, kuweka sawa uongozi ili Simba yetu irudi katika
Irudi katika uongozi. Sawa sawa, lakini mbali na hivyo nimepokea maoni mengi kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka, wameniambia kwamba pengine hiki ndio kipimo sahihi cha kocha Mgunda kuja kuwa kocha mkuu wa timu ya Simba msimu ujao. Ni kweli? Na unaona anaweza kubeba mikoba hiyo?
By history this is true. Sawa? Historical background ya Simba, there is no any external coach ambaye ameweza kuifikisha Simba hapa ilipo. Yaani au pale ilipofikia Simba. Yaani Simba shafika nusu finali mwaka 1900, misimu mitatu imebadilika, inataka itumie mapro. Sasa mapro siku zote huwa wanafelisha. Kwa sababu mapro katika kitu kinachoitwa commitment huwaga wana matatizo sana. Sometimes they can give you, sometimes wanaweza wakakukosesha commitment. Sasa hii yaani hicho ndo kikubwa, na ndio maana mimi siku zote nawaambia, sawa, mashabiki wenzangu, nawaambia wanachama wenzangu, pindi akitokea mwanachama sio GB 64 tu, yoyote au mshabiki yoyote anaikosoa Simba au mtu wa Yanga anaikosoa Simba, ukiona kwamba huyu yuko sahihi kweli hichi anachokosoa, usipingane naye, yaani nenda naye, kubaliana naye, ikiwezekana msupport.
Mbona key players jana hawakuwepo kabisa?
Umeelewa? Ili lile swala lifanye nini, liondoke. Sasa sisi unaweza kukuta mtu unapiga kelele kuhusu uongozi. Uongozi jitathmini, ukae sawa, hali ya timu irudi, moral ya timu inaonekana imeshuka. Sawa, siku zote amani inapokosekana ndani ya nyumba, anayeulizwa ni baba. Umeelewa bwana? Mtoto wa kike anapopata ujauzito, mtu wa kwanza kuulizwa mama.
Mama
Umeelewa? Kwa kila mtu ana nini? Ana kitu chake. Kuna kitu kinachoitwa specialization of what? Of labor. Lakini leo timu inapokosekana, inapoonekana kabisa kwamba iko chini ya moral, yani moja kwa moja, yani you must find the source, which source can make this nini situation. Ndio pale unaenda kwenye nini, kwenye uongozi. Aidha uongozi uje front kwenye media uzungumze kwamba jamani, hapa kuna moja mbili tatu. Au mtu kama mimi ninapoongea, uongozi unatakiwa ukae ufanye nini? Wewe ufikirie, ujitathmini. Sasa wewe unakuta unaongea vitu kama hivyo leo mshabiki mwenzio. Yaani tena bora akufuate. Uko naye hapa hapa anatafuta mic. Anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu na nini na nini.
anakuwa kinyume na wewe au?
Anakuwa kinyume na wewe. Kwa hiyo hii inakuwa sio busara, hapa tunakuwa tujenge. Yaani what I know, unaweza ukakitoa kitu kwenye destructive margin kukipeleka kwenye constructive margin. Sawa? Kwa kutumia opinion. Umeelewa? Na ndio maana unakuta leo rais wetu Mama Samia alivyoingia tu madarakani, kitu cha kwanza ameallow, sawa, multi party system. Yaani kufanya vikao vyao, kufanya mikutano yao na kufanya hata migomo wa sawa. Kwa nini? Kwa sababu anajua kupitia through this watanikosoa. Wakishanikosoa nitajua matatizo yanayoendelea kwa wananchi wangu. And then I'm going to do it. Umeelewa kisomo? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Lakini sasa kama wewe unasimama tu kama mfia timu, maana kwa wafia timu sisi tuna tabia yetu. Mimi ndio sio wafia timu. Huyu bwana unayemuona hapa, huyu ndio rais wa wafia timu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo wafia timu tuna kauli yetu, hatuamini mpaka tuone, na tukiona huwa tunabisha.
Nabisha.
Sasa hii mimi nimeenda nayo mwisho nikaona sasa hii timu mbona kama inaingia shimoni? Ndio nikaamua sasa niuondoe ufia timu na usioni uvue, niwe kama sio wa meza.
Ufia timu
Ni sabini na ngapi? 74. Lakini kocha alikuwa ni Paulo Max Quivar ambaye alikuwa ni Muha, mtu wa Kigoma. Unaelewa? Alikuwa anafanya kazi Railway, lakini timu alikuwa anaifundisha nini? Alikuwa anafundisha tumbaku. Baadaye akaletwa Loko hapo Railway, akawa anaifundisha Simba kidogo chekundu. Simba ikaenda mpaka nusu finali. Umeelewa? Ukija 93, 1993, hapa lakini ni mchezaji wetu, legend wetu, mchezaji aliyecheza kwa ubora mkubwa, ndo anayepeleka Simba nini? Fainali ya kombe la shirikisho. Haya, ukija James Siang Kenya hapo. Sawa? Ni Mkenya ambaye ni watu wa East Africa. Tunahesabu kama wote hii ni Tanzania hii. Amekuja amepeleka Simba kwenye haya ya kuingia makundi kwa mara ya kwanza. Alikuwa nini? Alikuwa sio external. Alikuwa sio kocha mzuri. Alikuwa ngozi hii. Umeelewa? Leo unapoenda Mokwena ni Mzulu. Unapokwenda Pitso Mosimane ni Mzulu. Unapoenda Aliou Cisse ni nani? Ni Msenegali. Lakini ameipeleka wapi? Ameipeleka kwenye kilele cha mafanikio timu ya Taifa ya Senegal makocha wazungu wengi walipita, lakini hakuna kocha yoyote aliyosababisha Senegal ichukue even AFCON. Umeelewa? Lakini leo Aliou Cisse ndio kocha kapewa mkataba wa kudumu, ndio kocha wa kwanza duniani anapewa mkataba wa kudumu ndani ya Senegal. Yaani yeye aamue, jamani, sasa napumzika, leteni kocha mwingine, na ameambiwa amuandae mtu ambaye atakuwa mlisi wake yeye. Umeelewa? Sio, umeelewa? Ndio maana kuna Eli Kamara pale yupo naye, anaendelea naye kwamba msaidizi wake anaweza kafanya nini, akampokea kijiti. Lakini leo mwisho wa siku sisi unakuta tuamini nini vya kwetu. Lakini sasa imefikia muda sasa Simba turudi katika nyota zetu. Unajua kila kitu kinaenda na nyota. Mpira una nyota, yaani asidanganye mtu yoyote. Umemwona yule Man City yule? Man City yule akukuruka kukurukavyo. Akikutana na timu inaitwa Crystal Palace, kina nusu. Umeelewa? Hata iwe bora vipi Man City, atawafunga hata atamfunga Liverpool, atamfunga Manchester, atamfunga Chelsea, atamfunga Arsenal. Akikutana na Crystal Palace, nature ya mechi. National Rally atakukuruka we. Akishapangiwa na Simba, anajua kabisa sasa anaenda kucheza mechi. Umeelewa? Ingawa mwaka ule kodi yetu imefanya nini? Imevunjika, tumepigwa nje ndani, lakini National alikuwa hajawahi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kuna vitu vinaenda na nature. Real Madrid kwenye klabu bingwa nini? Ya nani kwenye UEFA. Naye vile vile angalia nature ya mechi juzi na Bayern Munich. Kuna watu mimi nilikuwa nawaambia jamani, Igoma huyu mwamba akishaingiaga nusu huwa atoki. Kalibatizwa na Man City msimu wa mwaka jana, lakini mwaka huu huyu mwamba akubali. Yaani misimu miwili atolewe huyu nusu finali. Mechi ya mechi inasemaje na Bayern? Bayern hajawahi kumtoa Real Madrid. Umeelewa? Isipokuwa alimtwaga kwenye ilizani ilikuwa nusu. Miaka kama 10 imepita huko. Umeelewa? Lakini angalia ngoma ile. Yaani dakika za mwishoni kabisa mtu anatoka sabu anaenda kutia chuma mbili. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vinaenda na nature. Nature ya Simba hatujawahi kufika kwenye haya piki na kocha mgeni. Makocha wote ni wenyeji. Mimi nina uhakika kabisa Mgunda akabidhiwa timu, nusu finali Simba inakwenda.
Na unamwamini kabisa?
Alafu hawa wanaojipa mashangingi mashangingi hao wote watarudi, watakuwa wanambania pua GB64.
Wapi hao? Wapi hao?
Hawa wanaonipinga mimi, maana sasa hivi watu wanapinga kwa sababu wajua GB kaongea. Umeelewa? Lakini mimi naangalia, mimi naenda na data. Kama usidata, kama ukitaka kunipinga, mimi nishakwambia Simba haijawahi kufika kwenye higher peak level wanaotaka Simba wanahukumiwa na aina ya makocha. Simba haijawahi kwenda huko unakokutaka wewe na makocha wageni. Makocha wote ni wenyeji. Goivani mwenyeji, Kibadeni mwenyeji, na yule ukimchukulia yule nani James Siani walikuwa nani? Wenyeji. Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini Mgunda, tumwachie timu kwa sababu mpira sasa hivi unahitaji commitment, space na time. Commitment huwa inatengenezwa na walimu. Leo ndio maana unamwona Klopp na suti yake au Guardiola anamkumbatia mchezaji na majasho. Umeelewa? Kwa nini? Kuna kitu anakitengeneza, anamtengeneza mchezaji kisaikolojia kwamba my clothes it is not necessary because of you. Engineer leo mechi na Belouizdad kama unakumbuka, alimweka nani, alimweka Baka wapi? Na suti yake kavaa, akamchukua Baka akamweka wapi?
Begani. Begani.
Begani hapa, ana majasho, mchezaji anavuja jasho, kambeba. Anatoka anaenda kukumbatiana na wachezaji. Kaloa jasho, lakini unao shati jeupe lakini limeloa jasho. Ile maana yake unamtengeneza mchezaji kisaikolojia, anaona kabisa huyu ananijali. Hivi kwa nini mimi sikufanyie kazi? Hivi kwa mfano wewe ndo mama watoto wangu. Sawa. Tumegombana kidogo, mara nimeleta kitenge, mara viatu, mara kipete kidogo, mara leo mke wangu leo rasta 30,000 kasuka. Hivi ugomvi utaendelea?
Hawezi kuendelea.
Ndio Mgunda alichokifanya, anachokifanya siku. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanajikuta kama wana deni. Wewe ulikuwa upati namba. Anamwita Karabaka, wewe ulikuwa upati namba. Wewe Chasambi ulikuwa upati namba. Wewe ni mchezaji mkubwa, kwa nini upati namba? Hem, twendeni mkaonyeshe kwamba nyinyi mnajua. Hem, approve long hawa. Hivi unafikiri wa Karabaka na ile energy atakayotumia na yule nani? Nani wa Lada Chasambi watacheza katika level ya aina gani? Kennedy anaambiwa kabisa, bwana, umemwona yule? Sibeki AFCON yule. Yule na wewe sawa. Hebu onyesha kitu, wewe unaweza. Simamona jana Inonga mara anaenda anajifanyisha homu hapo mwenyewe, anarudi anaitaka mechi, mara akasimama, mara anajifanya kocha. Watu wakamwambia kamba ndio pale hapa Kennedy leo. Shughuli umeiona.
Bwana we.
Umeelewa?
Na unaiona nafasi ya pili?
Kwa hiyo nafasi ya pili sisi lazima twende kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ubingwa bado.
Hata ubingwa bado.
Bado.
Na unauona bado ubingwa?
Ubingwa bado. Kwani kuna bingwa aloshatangazwa?
Hajatangazwa.
Ligi si marathon.
Ndio.
Ligi si inaendelea.
Inaendelea.
Sasa kuna mwaka Liverpool na Arsenal ilikuwa bado mechi 7. Umeelewa?
Ndio.
Liverpool na nani na Man City. Liverpool amemzidi Man City pointi 11. Mechi bado 7. Kaka Liverpool kila akiingia sare kapigwa. Man City kila akiingia sare kapigwa Man City. Mwisho wa siku Bado mechi mbili, Man City yuko juu kwa pointi 1, ligi imeisha.
Kwa maana hiyo una matumaini kabisa.
Bwana we, ligi bado, ligi bado.
64. Matumaini yapo kabisa.
Ingawa asilimia za ubingwa 75 utampa Yanga, 25 Simba, lakini ligi bado.
Tampa Yanga. Ligi bado.
Ligi bado chochote inaweza ikafanyika.
Kwa mechi ambazo zipo.
Mechi zimebakia 4, mechi 4 nyingi sana.
Sawa.
Si pointi 12. Kwani katupita pointi ngapi? Si 9, atatupita 9.
Yanga.
Pointi 12, anaweza akapigwa akasuru 2 akapigwa 2 hapo. Biashara ikawa imeisha.
Kwa hizo mechi sasa zilizosalia, kitu gani ambacho mnakihofia sasa?
Cha kukihofia sisi kwa sasa kwa Simba yetu sisi hatuna, kwa sababu timu iko kwenye mikono salama ya mwalimu Mgunda.
Hakuna. Bana wewe. Mbona kama unajiamini sana GB?
Umeelewa? Na jiamini Mgunda kwani ana mechi ngapi? Mgunda mpaka sasa hivi sasa angalia idata hapo, mtafute mshabiki yoyote wa Simba wa Yanga kama atakuta. Mgunda mpaka jana kacheza mechi 20.
Ehe,
Yaani tangu aingie Simba kacheza mechi 20 kafungwa na Azam. Sio, umeelewa? Mgunda huo. Yaani ile toka ingia toka ingia kacheza mechi 20 kafungwa na Azam. Mgunda huo ana sare 3.
Ana sare tatu.
Umeelewa?
Sawa, lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mwanzo nilipofanya interview na wewe ukaniambia kwamba lawama nyingi ukazipeleka kwa viongozi, mwenendo wa timu unavyokwenda. Niambie sasa hivi umeona kuna mabadiliko yoyote?
Mabadiliko yapo, ndio maana pale nikaweka two option. Option ya kwanza uongozi ujitathmini, sawa? Mtu akijitathmini maana yake utakiwa utoke. Ila ujitathmini uangalie kwamba bwana, hichi kitu nimepewa kilikuwa na hadhi hii. Sasa hivi hapa mimi nimekipeleka kwenye hadhi gani? Na hadhi inayotakiwa msimu unaokuja. Yaani maana yake inamaanisha mwanadamu anapitia katika three process. Yaani past, present na nini na future. You must study your past well in order to create nini your present so as to create your clear future. Ndio mwanadamu anatakiwa aishi hivi. Angalia past yako ulipotoka, hapo ulipo umefika hatua gani na unapoelekea. Yaani unapoelekea maana yake hii tunasema vision and what and mission of club. Ndio tunapoangalia sasa. Je, hapa nilipofika mimi, huku nilikoitoa na hapa nilipofika, kwa sababu target ya timu inatengenezwa na past, kwamba tulipotoka tulifikia hatua gani, ni robo finali. Present sasa hapa tunatakiwa tufanye nini? Mission yetu tunatakiwa tuende wapi? Ndio unatengeneza target kwamba nusu finali. Sasa je, hii nusu finali tulitoka hatua gani? Robo finali. Hapa tulipo kweli tuna uwezo wa kufika kwenye nusu? Hii ndio inaitwa tathmini. Kwa hiyo kama kiongozi atapita humu akaangalia timu nilipokabidhiwa ilikuwa na makombe 4 ya ligi, makombe 4 ya nini? Ya shirikisho ya FA. Umeelewa? Alafu ikawa na nini? Ilikuwa na ngao za hisani 4. Alafu ilikuwa na historia zake. Kwa Mkapa toki.